Narudia tena, humpunguzii sauti mtu hapa. Isipokuwa ulichosaidia ni kwamba umewathibitishia watu kwamba mimi ni mwanaume kamili. Ndio. Amewathibitishia kwamba mimi ni mwanaume kamili. Kama pakilazimika kufanya tendo la ndoa naweza kufanya sawa sawa. Ndio, hicho ndicho ulichothibitisha. Lakini hujanitanishi mimi kwa namna yoyote ile. Kwa sababu kila mwanaume mwenye akili timamu aliye na viungo kamili ana mtu wake ambaye huwa wanakutana na yeye wanafanya tendo la ndoa. Tofauti ni kwamba huwa wanafanya wamejificha chumbani kwa sababu ndiyo mila na desturi za watu wote. Lakini nani hapa mwanaume aliye kamili anyoshe mkono? Mwanaume aliye kamili ambaye anachemka, sio kilema kilema, ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa. Kila mtu anaweza. Shida ni kwamba vitu hivi vinafanywa kwa siri chumbani, na ni kwa sababu vinafanywa kwa uhalali kwa siri chumbani. Sasa mtu akibeba kitu cha chumbani kwa namna yake akakibadilisha badilisha akakifanya for public consumption kwa ajili ya kumdamage mtu, hapo ndipo haiwezi kukubalika. Na mimi nasema kweli, hata nilishangaa kusikia, nilisikia tu watu wanasema kwamba oh, Gwajima ameitwa polisi kuripoti saa 5. Mlisikia na nyinyi, si ndio? Mimi najiuliza, kama mtu umepata ajali kwa mfano, umekatika mguu, umegongwa na gari, gari ikakukata mguu, wewe uliyekatika mguu ndio unatakiwa uende ukaripoti polisi badala ya wale waliokukata mguu wakaripoti polisi. Kwa hiyo jambo hili hata halina maana yoyote. Nasema ukweli, halina maana yoyote. Kwa hiyo mimi nimechukua RB. Kwanza nilichukua hatua za awali, nikachukua RB kuambia tume ya mawasiliano wamtafute huyo mwenye Instagram inayoitwa Original, wamtafute na wampate. Na mimi hapa nitajua sasa kama ile sheria ya mtandao inafanya kazi. Kwa sababu siwezi kuchafuliwa mimi sheria ya mtandao isifanye kazi, hapa akichafuliwa mwingine sheria ya mtandao ifanye kazi. Unanielewa? Kwa sababu kuna watu wanachafuliwa na wanapatikana wanaowachafua. Mtu anachafua alafu baada ya muda aliyemchafua anapatikana. Itawezekanaje mimi mtu anichafue kwa maneno makubwa kama hayo alafu asipatikane? Mimi nataka niseme, tena niseme vizuri sana. Nataka niseme kwamba kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi haitafanikiwa. Every weapon formed against my life shall never prosper. I will rise again strong and I will stand strong. Nitakuwa na nguvu kubwa kuliko nilizo nazo leo. Nitasema kuliko nilivyosema mwaka jana. Nitasema kuliko nilivyosema wakati wa uchaguzi uliopita. Nitasema zaidi ya hapo. Na hiyo mimi niko tayari kuyasema. Na nayasema sio kwamba nimejiandaa kufa. Sifi. Sifi. Hafi mtu, halogwi mtu, hatekwi mtu, sifi. Na hiyo naongea kwa ujasiri kabisa. Kwa hiyo nikaona tu badala ya kukaa kimya, kwa sababu tayari nimeshamlocate aliye nyuma ya mambo hayo, ninamwonya. Ninasema leo, naonyaga mara nyingi, nasema leo namuonya. Asipofanya inavyotakiwa kufanya, Jumapili nitaanza kumgawia vitu vyake. Ndio, nitarudisha Jumapili zile ambazo watu walikusanyika asubuhi wakaacha msikiti, wakaacha jamatini, wakaja kusikiliza. Nitarudisha Jumapili zile. Lakini kwa ufupi ni kwamba dunia ina watu wa ajabu wenye kupenda kuwawekea wenzao mambo ya ajabu ajabu ambayo hayapo. Niseme kwa ufupi, niwape pole. Dear listeners from all over the country, my brethren and my people in America, my people in Korea and elsewhere, this is again an attack on us and on our ministry. It has been attacking us again and again because of who we are and because of what we can do. I want to declare to everybody hearing me, listening to me, my pastors, my bishops, and anywhere in the world, we will win this battle again. We will come from this battle strong and strong ever, and never shall we be intimidated by whoever comes. Haijalishi saizi yako, umbo lako, kazi yako, unavyofanya, lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hatabadilika milele yote. Napenda niwashukuru sana na kuambia kwamba nitawapa update. Naifanyia kazi na nimekaribia mwishoni kabisa ya nani, kwa nini na anatuma akitokea wapi.
Lakini anayetuma yuko hapa Tanzania na ni yule yule ambaye anatakiwa sagwe sagwe vipande vipande na atapotea mara nyingine tena. Nataka niwashukuru sana na napenda niishie hapo. Mungu awabariki sana. Naomba kama kuna mtu ana swali, mimi huwa napenda kujibu maswali. Kama kuna mwanahabari ana swali, tafadhali uliza swali lako. Kama swali lako linaeleweka niulize. Kama swali lako halieleweki, ndio. Sawa sawa. Huyu ndugu yangu amesema hivi, amesema askofu, umejieleza tu lakini hujawaambia waumini wako cha kufanya. Je, wakuingize kwenye maombi au unajipigania mwenyewe? Waumini wangu, hebu nasikia mseme amen. Nafikiri umeshapata taarifa. Swali lingine, ndio. Ulisikia kwa mfano, hebu acha nielezee kidogo. Ulisikia kwa mfano, sikiliza. Kwenye nchi hii kuna mambo yanaendelea ambayo yenye lengo baya na nchi. Kwa mfano, ulisikia Mheshimiwa Rais kwa mfano anashangaa siku moja, anasema anashangaa imekuwaje Mohamed Dewji ametekwa, amepotea, alafu Mohamed Dewji tajiri bilionea haonekani, alafu amekuja kupatikana ameachwa Serena pale, si Serena, karibu na Serena Hoteli, na waliomwacha wakaacha na silaha. Wanaacha silaha za nini? Kwani wamekimbizwa na mtu? Wanaacha silaha, wanaacha gari, alafu inaishia hapo kimya mpaka leo. Kuna matukio yanayofanywa na watu, hebu sema watu. Kuna matukio yanafanywa na watu au mtu anayeongoza watu kwa lengo la kudamage wa Tanzania, na hii damage ionekane kwamba ni serikali yote ya Tanzania inafanya kama mambo hayo. Sikilizeni niwaambie, sio serikali ya Tanzania inafanya mambo kama haya ya kudamage watu, kutarnish watu. Kuna individuals, kuna baadhi ya watu wajinga, wapuuzi, wasiofaa, ambao hawana akili timamu, wanafanya mambo haya kwa ajili ya kutarnish image ya nchi yetu. Mimi nilikuwa Marekani, nikaambiwa na mtu, bwana, mimi napenda nchi yenu, isipokuwa mambo ya utekaji, mambo ya hivi na hivi. Kuna bilionea mmoja alikuwa ametekwa, nachukia. Nikamwambia sio taifa, kuna watu individuals wenye nia hiyo ya kuharibu mambo haya. Na mimi nasema tena, lengo lake la kunionyesha mimi ninafanya vitendo vya mahusiano hajakosea. Mimi na mahusiano naweza, nikiamua naweza, na nazaa na nina watoto, na amethibitisha kwamba mimi ni mwanaume wa Kisukuma mzuri, nimekaa vizuri, isipokuwa tu sasa angeniweka mimi mwenyewe kuliko kuunganisha, unachukua mwili wa mtu unachomeka kichwa unafanya hivi. Kulikuwa na watu ambao wako hapo wamesema wacha tuelezee tekniki ya video iliyofanyika. Nikamwambia hakuna haja ya kuelezea. Kwenye hatua ya awali mimi nimeelezea hayo, lakini nafikiri nataka niwajulishe hayo kwamba nasonga mbele, na jioni ya leo nitakuwa kwenye ibada hapa nahubiri, nasonga mbele, ni mbele kwa mbele, na mwaka wa uchaguzi umekaribia, na wenyewe nipo ambaye nipo. Kwa nini? Na mimi nimetengenezwa mtu wa namna hiyo. Duniani kuna staili nyingi. Kuna staili moja ukiipiga inaregea regea namna hiyo unanyong'onyea. Hapa hanyong'onyei mtu hapa. Hanyong'onyei mtu hapa. Hata kama ungesambaza, hata kama ungebeba watu ukawapanga pembeni pembeni, ukasema huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima. Nikiamua kujibu kipuuzi nitakwambia nimefanya kweli na wao. Sasa unasemaje? So ukafanya na wewe mwenyewe.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Nina maneno machache tu ambayo ninaweza kuyaongea. Kama alivyozungumza Askofu Mkuu Daktari Josephat Gwajima kwamba waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Mimi ni jasiri kama simba. Na kile ninachotaka kukisema kwamba ukweli ninaufahamu. Mume wangu ninamfahamu na ninamwamini. Na Mtu anayeweza kuubadilisha. Niko pamoja na yeye, nitasimama pamoja na yeye, na Mungu akiwa upande wetu hakuna atakayeweza kuwa juu yetu.